Tumeona kule ambako tumeshaanza tumekamilisha barabara za lami, wananchi sasa wameingia kwenye barabara. Maeneo ambayo tutegemea barabara zipite, watu wanafanya biashara zao. Kwa hiyo ukifanya hivyo, manake unapunguza upana wa barabara, magari yanaweza kashindwa kupishana, lakini hata kukitokea changamoto yoyote, dereva mmoja anaweza kashindwa kwa sababu tayari watu wako kwenye barabara. Kwa hiyo pia elimu itoke kwamba hayo sio maeneo ambayo ni ya salama kwa kufanyia biashara. Hilo ni swala muhimu sana. Lakini swala la mitaro tutafanyaje? Nadhani hili wataalamu watalifanyia kazi. Na swala la mwisho, Mheshimiwa Mbunge, ni kwamba sehemu kubwa ya barabara hii tuna taa ambazo tutaweka kule walikoweka zitawekwa taa, kwa hiyo wananchi wajue zitakuwa na taa, watakuwa ni maeneo mazuri. Lakini pia kuna alama bado hazijawekwa, zitawekwa ambazo zitaeleza nani afanye nini. Na serikali ingetamani hii barabara tunavyoiona ni kati ya barabara si tu kwamba wananchi, lakini zinafanya mji wa Arusha yani uwe ni mji ambao kidogo una miundombinu mizuri na inayopitika. Na tunajua tuna matukio mengi yanayokuja, kwa hiyo yatakuwa ni moja ya maeneo ambayo watu ukipita tu unaona uko kwenye maeneo tofauti na maeneo mengine. Na ndio maana serikali imeweka nguvu kuhakikisha kwamba barabara hii inakamilika. Tunajua tuna matukio ya 2027 ya Arusha AFCON. Sasa hizi barabara huwezi kujua zitatumikaje, lakini I am very sure itakuwa ni moja ya kupendezesha hiyo mashindano yetu yanayokuja. Na ninachojua Mheshimiwa Rais ndio maana kaamua kutoa fedha zote kandarasi huyu akamilishe hii barabara. Naamini kuhakikisha Mheshimiwa Mbunge, sisi tutaisimamia kuona kwamba inakamilika. Na mwisho niseme wananchi waelewe hii miundombinu, narudia tena, hii miundombinu sio ya serikali. Hii miundombinu ni ya wananchi. Hii miundombinu ni ya umma. Sisi tunatambua maeneo haya ndio yanayofanya miji huko Arusha watu waishi kutoka huku, na ndio maana inatengenezwa ili kufanya waweze kufanya shughuli zao kwa urahisi. Kwa hiyo hata wajibu wa kuitunza ni wao.
Namna gani wananchi wanahitaji huduma hii ya barabara. Kwa hiyo sisi hizi kilomita 18 ambazo pia itakuwa msaada mkubwa kuunganisha kata kwa kata katika halmashauri yetu hii ya Arusha DC, ni msaada mkubwa kwa wananchi. Kama unavyoona pia unajionea mwenyewe wananchi wetu sisi hawa ni wakulima wazuri sana. Tunapopata barabara kama hizi, basi hata pale inapofika muda wa mavuno, lakini katika usafirishaji wa bidhaa na mazao yao kutoka katika maeneo yao kwenda katika maeneo ya masoko, barabara hii itakuwa na mchango mkubwa sana. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, tumepokea maelekezo yako ya kuendelea kuwapa taarifa, lakini pia kuwahabarisha wananchi wetu namna gani ya kutunza miundombinu hii. Serikali inatumia fedha nyingi sana kwenye hii miundombinu. Hivyo basi sisi kama wananchi ni jukumu letu sasa, ili kitufae lazima tukilinde.
Lakini shukuru zaidi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha hii barabara ya kilomita 18 kuenda kumalizika hivi sasa. Nashukuru fidia bilioni 3.4 ambazo zimetolewa kwa wananchi, na wananchi waliopata fidia hiyo ni wananchi 552. Na Mheshimiwa Naibu Waziri, hii ni kata yangu ya Kimunyak. Kwa hiyo sehemu iliyofanyika fidia ni sehemu ya wananchi wangu. Nashukuru serikali yako.
Tunajenga daraja la mita 40 ambao ni urefu wa daraja, na katikati ya daraja tuna nguzo moja ya zege. Kwa maana yake tuna pande mbili za kupitisha maji za mita 20 na 20. Daraja hili linajengwa kwa zege na chuma. Tumejenga kwa zege na chuma kuanzia chini mpaka deki ya juu ya slab. Na ujenzi wa daraja hili unahusisha pia ujenzi wa barabara za maingilio, manake tuna mita 100 kutoka Arusha, lakini tuna mita nyingine 100 upande wa kwenda Kenya. Na daraja hili pia linawekwa taa kwa mita zote 200 plus mita 40 za daraja lenyewe. Kwa taa zitawekwa kipande cha mita 240. Mheshimiwa, kazi zilizokamilika mpaka sasa hivi tumekamilisha asilimia 95 ya mradi. Kama unavyoona wako katika tabaka la mwisho sasa la kuweka lami nyepesi na baadaye tuweke surface dressing juu, asphalt concrete juu, ili tuweze kufungua barabara hii iweze kupitika na tubaki na kazi ndogo ndogo sasa za protection kama unazoona tulivyokuonyesha darajani.
Tunajenga hizo kuta za mawe ili kuzuia mmomonyoko.